Hit them up with this one.
Kama ulidhani kwa kile ambacho kimeweza kutokea wiki hii kulihusisha kundi ama band ya Sauti Sol kutokea 254 nchini Kenya ambao walionyesha kutokufurahishwa na kitendo cha Azimio la Umoja chini ya Raila Odinga, mgombea urais kwa nchini Kenya kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, kutumia wimbo wao wa Extravaganza kama soundtrack kipindi ambacho walikuwa wakimtambulisha Martha Karua kuwa atakuwa ni mgombea mwenza wa Raila Odinga, na wao kudai kwamba hawakupata taarifa yoyote. Lakini sio hivyo tu, hawakuhusishwa wala kutoa go ahead ya matumizi ya wimbo wao kwenye masuala kabisa ya kisiasa. Na tuliona pia reaction ya baadhi ya watu ambao ni wapenzi wa masuala ya siasa, hasa upande wa Azimio la Umoja, kuanza ku-unsubscribe kwenye account ya YouTube ya Sauti Sol, takriban watu 2000 kutoweka katika account hiyo. Lakini hii haimaanishi kwamba bado Sauti Sol ameweza kukaa kimya juu ya hili, hasa kuhusishwa kwenye masuala ya kisiasa. Bien wa Sauti Sol ameweza kufunguka kupitia interview kwa njia ya simu aliyofanyiwa na Milele FM radio hii kutokea pale pale 254 nchini Kenya, ambapo amesema kwamba kwa sasa wapo kwenye mazungumzo na wanasheria juu ya hatua gani waweze kuzichukua juu ya hiki ambacho kimeweza kutokea, na kuwa yeye binafsi ni mfanyabiashara kupitia muziki na amekuwa akipambana sana kuhakikisha anazidi kupanda juu ama kumaintain pale ambapo yupo. Na hiki ni kitu ambacho watu wanatakiwa kufahamu ya kwamba mwanasiasa yoyote hawezi kwenda dukani na kuamua kuchukua kitu chochote, iwe ni maziwa ama mkate, na kuondoka bila kulipa. Hapa akimaanisha kwamba kuna malipo ambayo Azimio la Umoja ama Raila Odinga itabidi ayafanye kwa kile ambacho wameweza kukifanya kutumia wimbo wao bila idhini ya kundi ama bendi ya Sauti Sol. Na kwenye maelezo yake amesema kwamba huenda wakadai fidia takriban zaidi ya bilioni. Kwenye interview hii kwa njia ya simu, Bien pia amesikika akisema kwamba hawana tatizo lolote kwenye masuala ya kisiasa na mtu yoyote, lakini pia wanampongeza Martha Karua kwa position ambayo ameweza kupewa kuwa mgombea mwenza. Na Bien mwenyewe amesema kwamba hana tatizo lolote na Raila Odinga, lakini kitu ambacho wanakifanya hapa ni kuonesha kwamba wao ni professional, yani wanaendana na taaluma ambayo wanayo, na kuwa hawawezi kumruhusu mtu yoyote kutumia kazi yao ya kimuziki kwa ajili tu ya faida yao. Bien amesema Raila Odinga hamlipii yeye masuala ya pango, bili za maji, umeme, lakini pia hata mwisho wa mwezi hawalipii wafanyakazi wake. Bien aliendelea kwa kusema kuwa wimbo wao kutumika kwenye masuala ya kisiasa ni kama wao moja kwa moja ni kundi ama bendi ya Sauti Sol imehusishwa kwenye masuala hayo moja kwa moja, hasa kwa wao kuhusishwa kwamba wameegemea upande wa chama fulani, na hivyo kwao kwenye masuala ya kibiashara kuwawia vigumu, hasa endorsement deals kwa kwenye riski kutokana na kwamba wamejihusisha na masuala ya siasa, hasa kwa kuonekana kwenye chama fulani. Lakini sio hivyo tu, hata kwa kwenye riski kubwa pale ambapo wanaandaa shows, lakini kutokana na kwamba tayari wamekwisha kujigawa, basi inakuwa ni ngumu kupata mwitikio mkubwa. Hiki ndicho ambacho Bien ameweza kukizungumza na kuwa watadai fidia kubwa juu ya hiki ambacho kimeweza kutokea. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.